Karibu sana and by the way hongera sana.
Thank you.
Unaitwa mama nani sasa?
Mama, mimi hapa.
Mhm.
Ah ah. Kwani tunaongea na nani?
Jina bado.
Jina bado?
Awe.
Oh really?
Mfiele wa siku 3 jamani, yuko
Eti meneja hivi mtoto
Eh?
hivi regilie.
anaitwa nani?
Eti anamuuliza eti yule mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa nani? Kusema bado, unajua sasa hivi bado tuna mipango mingi, mtoto jina lake hatutakiwi kulitaja mapema.
Ndio. Mm.
Kwa naomba tu muwe wavumilivu, mbona watoto wenu sema jina yenu hatujajua haraka. Kwa hiyo wasiharakie kutaka kujua jina la mtoto wangu. Wanataka waende kwa mganga.
Ana siku ngapi mpaka sasa hivi?
Mtoto ana miezi 2 na siku 4.
Miezi 2 siku 4. Kwa ile clip ya juzi ilikuwa tu imeshakaa ndani muda mrefu sana.
Shishi, umesema ana miezi 2 na siku 4.
Miezi 2 siku 4. Sasa miezi 2 siku 4 kwa nini hamjapata jina mpaka leo?
Basi umeanza mapema kufanya kazi.
Unajua kila kitu ni mipango tu ambayo tunaendelea kuifanya. Unajua uongo nao ukizidi unashindwa.
Nilikuwa nasubiri.
Jamani, mimi sina mtoto.
Mambo yasiwe mengi.
Mambo sio mengi jamani.
Mambo yasiwe kudanganya umeshindwa.
Uongo sijazoea. Nimeshindwa.
Hivi
Kwanza alipokupigia miezi 2 na siku 4 ndo nilipochoka.
Jamani, dunia. Ngoja. Dunia, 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 mimi sina mtoto.
Hebu iambie dunia, waambie Watanzania wakusikie.
Niambie dunia.
Nyosha maelezo.
Yaani kwa kweli
Kwa kweli.
Mhm.
dunia.
Umejua kunichekesha.
Najua watu unajua kila mtu alipokea tofauti.
Mwachanganya sana.
Ndio.
Kwenye muziki unataka sometimes yani mshtuko kidogo.
Mhm.
Alafu uzuri umeendana sambamba na kitu ambacho kila mwanadamu anakiwishi.
Ehe.
Unajua tulivyokaa hapa, mimi nahisi hata we mdogo wangu Alia unatamani sana kupata mtoto leo kesho.
Ndio.
Uongo kweli?
Kabisa, kabisa.
Unatamani ndoa.
Sana.
Unatamani hata mtu aje kuengage, lakini hayupo.
Kabisa.
Sasa siku akatokea utaacha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo niliamua kutengeneza nyimbo hiyo ya maudhui hayo kwa ajili ya kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba kila mmoja anatakiwa kujua kwamba bila Mungu haiwezekani.
Hutoacha.
Na kila wakati utafika, kwa sababu Mungu akiwa amekusudia jambo lako basi litafika tu, hata hiyo imechelewa vipi na kuwahi, siku yako itafika. Mimi pia nakuombea sana Amygal, uolewe.
Nilitaka nishangae. Hii interview ingeisha hujazungumza hicho kitu hicho.
Uolewe.
Unatamani uolewe.
Unadhani utakaa na wadada lini? Siku wakiolewa wataipiga hii nyimbo, Mungu nao kawaona, maana kila siku enda kwenye harusi za watu.
No, lakini nataka nikwambie kitu kimoja Shishi.
Kwa hiyo lakini wimbo unaonekana kama umekuja baadaye.
Hapana.
Ehe.
Wimbo haujaja baadaye, hizo zilikuwa ni trick zote za kwamba yani kuwaweka kwenye mshana. Yani lazima niwaweke kwanza kwenye line, Niwaweke kwanza, niwa marinate.
Kwenye mshtuko.
Ngoja nikwambie kitu kimoja
Alafu
Kwanza mshangao wenyewe watu walishtuka nao ile blanketi ndio tulichoka.
Shishi. Katika kutuleta, katika kutupa, kukusanya hiyo attention, kiukweli hapo nikupe pongezi zako.
hongera.
Hongera.
Kweli ulituweka kwenye tension, but nimependa pia ujumbe ambao ulikuwa umeuandika chini ya ile post.
Yeah.
Ni ujumbe ambao as much as kwamba labda unaweza pa unazungumzia ndoa au engagement au maybe kupata mtoto, lakini nafikiri ni wimbo ambao pia uko more inspirational katika life generally.
Mafanikio yoyote. Sana. Sana.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Not precisely labda kwenye mambo ya mtoto au kwenye ndoa.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilichukulia ile pale, kwanza niliona kuna watu wengi wananihoji maswali mengi kwamba Shishi vipi, umenenepa au una mimba. Kwa of course nikabidi nikiwa kama msanii katumia ile kama arts kwangu.
Mhm. Ehe.
Umenielewa?
Ndio.
Kwamba ndio hivyo vitu ambavyo unatakiwa vitengeneze uende kuharibu watu kwenye ubongo wao psychological,
Psychological.
Wachoche.
Na
wachanganyikiwe.
Ndio.
Na walichanganyikiwa kweli.
umeharibu kweli?
Ehe.
So nina pampers nyingi, nilikuwa siwezi kuacha kupokea.
Ndio.
Kweli?
Uliletewa zawadi, ulisema tukuletee zawadi.
Of course nimeletewa zawadi nyingi, nimepata zawadi.
Watu wamekuletea?
Yeah.
Kwa hiyo umezipeleka wapi sasa?
Nimeletewa zawadi. Kwa nimeona kwamba watu wana upendo sana.
Mm.
Ninazo, nimewapa baadhi ya sehemu ambazo kuna mahitaji, nimeenda hospitali, nimewapelekea ambao watu wamejifungua kweli.
Mm. Ah, okay.
Aha, alafu kingine, watu wana shida sana ya kupata watoto.
Mm.
Mtu akipata mtoto wake lazima amshukuru Mungu. Kuna watu, narudia tena, kuna matukio hajawahi kuyafanya. Sawa, Mungu amekusaidia umelifika na wewe.
Mm.
Kuna wewe ulikuwa unapanda tu kila siku Uber. Mungu amekusaidia umenunua kagari kako. Utaacha kumshukuru Mungu?
Una usafiri wako.
Mungu wewe unapanga kila siku Mwananyamala na wapi?
Huwezi acha.
Mungu akusaidia umejenga kajumba kako. Hivi utaacha kumshukuru Mungu?
Huwezi kuacha.
Lakini kwa nini mmetumia sasa lile blanketi lile?
Lile blanketi.
Yaani
Mtoto ana kilo ngapi yule?
Mtoto alikuwa anaonekana kama kilo 3 na 800.
A'udhu billah.
Ni aina tu ya kuwatengeneza kisaikolojically.
Mhm.
Tukaona yani tuone matarajio yenu pia na nyinyi yakoje. Kumbe nimekuja kugundua Watanzania wanatamani sana nipate mtoto wa tatu.
Na mapokezi. Ndo hicho
Sasa inshallah.
Na wewe unatamani pia.
ambacho
Of course mimi pia natamani, ndio maana ikawa hii kitu.
Mm.
ndo swala ambalo wengi pia walikuwa wanazungumza kwamba maybe Labda una mpango anytime soon, kwa sababu saa ingine wanasema midomo inaumba jamani.
Inshallah, kwa sababu tupo kwa tunategemea Mungu na nipo kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo lolote linaweza kuwepo, kwa sababu mimi pia ni mmoja wa watu ambao ninaomba Mungu anijalie, anisaidie ili niweze kupata mtoto mwingine.
Talking about kupata mtoto, hapa katikati unajua kumekuwa kuna trendi za maharusi sana.
Oh, okay, nice.
Tumeona harusi ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, tumeona Jux na Prissy Nigeria sasa hivi wanakiwasha. Mario aliposti kwenye Instagram akasema hivi, Paula atafutiwe jina gani lingine ili aweze kuconvert.
La Kiislamu.
P-Funk Majani aka comment pale.
Akasema jina lake la jina lake la pili.
La bibi yake au nini. Tukasikia tena kuna tetesi kwamba Rayvanny na Faima kama vile kuna jambo la nukia. Lakini pia jambo lako watu wanalisubiri kuona dada yetu vipi mpango.
Mwaka ni ndoa tu.
Inshallah, mimi kwa kweli nadhani mnanijua ni muwazi sana. Nisameni kwa kuwastua kwanza jamani, mashabiki wangu mlistuka kuona ninaye, lakini pamoja na yote, kwani mtu kuwa na kubeba mimba na kutowaambia kuna ubaya gani?
Sio tatizo.
Si ni maisha ya mtu kaamua.
Hamna.
Lakini ilikuwa ghafla sana.
Ni kweli hiyo sasa sio.
Ilikuwa ghafla. Lakini amewachanganya watu wengi. Mimi mama yangu aliniambia, ana nguvu. Amejifungua tu juzi jana nimemwona kwenye event. Nikasema maskini ya Mungu, sio mtoto.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kiukweli ulituchanganya sana.
Lazima watu mimi nimegundua watu wananipenda sana na wananifuatilia mno na nawapenda sana jamani, pale ambapo mashabiki zangu niliwa disappoint kwa ajili hiyo, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa natengeneza content kwa ajili ya wimbo huu mkubwa ambao mnausikiliza katika masikio yenu, unawafurahisha lakini pia unawa-inspire kwa njia moja ama nyingine, kama nilivyoweza kuwaelezea. Unamshukuru Mungu kwa namna gani hapo ulipo.
Kwa swala la mtoto ni halipo, ilikuwa ni swala.
Lipo kwangu mimi kupata mtoto kweli ilikuwa sio kweli.
Na unatamani mtoto wa kiume?
Yeah.
Na yes, sana sana.
Kwa sababu niliona pale imeandikwa baby boy.
Yeah, natamani. Hivyo saizi kuna mtu nilivyofanya vile, naye pia alitamani. Sio, umenielewa? Yaani kwa hizo wishes wengi
Kuna watu wengi inaenda inawagusa hiyo.
Hizo nini?
sana.
So turudi kwenye swala la ndoa, vipi pale?
Hizo nini umesema?
Mmenikazania.
Haraka haraka hizo.
Ulikuwa hujamalizia.
Kwenye ndoa pale.
Hizo wishes ilikuwa?
Kwa hizo wishes zangu hizo. Sio mbona unanichanganya.
Yule ndo anacheka.
Ni huyo au? Anyway, iko hivi brother.